Mchezo kati ya Simba dhidi ya Yanga, kwa namna ambavyo michezo hii ya nusu fainali ya michuano ya Community Shield, namna ambavyo ulivyoiona kama coach, ukiwatazama Coastal Union, ukiwatazama kwanza Azam, unafikiri wana viwango vya kiushindani kuelekea Ligi Kuu Tanzania Bara?
Kwanza kwa timu zote ambazo zinacheza hayo mashindano, maana yake ni kwamba zipo kwenye mashindano ya kimataifa, kwa maana Champions League pamoja na kombe la shirikisho.
Oh, yeah. Yeah.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba bado wapo kwenye maandalizi ya kujenga vikosi vyao, kwa sababu ukiondoa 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 Coastal Union ambayo imecheza Kagame,
Sogea kidogo. Kocha ongea kama unaongea na wachezaji ambao hawataki kupokea maelekezo yako.
Yeah.
maanake kwamba Azam, Simba na Yanga ni timu ambazo zinafanya maandalizi na kwa maana kuangalia vikosi vyao ambavyo wamesajili, kwa sababu nia pale ni kuona kujenga timu kwenye mashindano mbalimbali, kwa maana mechi za kimataifa pamoja na ligi kuu.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana ukawa unatumia mashindano haya ya ngao ya jamii kama kuona mapungufu ya timu yako kuelekea kwenye msimu mpya ambao uko karibu, kwa maana ya ligi kuu ya Tanzania Bara pamoja na mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mimi nimeangalia zile mechi mbili ambazo Azam walicheza na Coast, wamecheza Zanzibar.
Coast, yeah. Yeah.
Unaweza kuona kwamba Coast bado hawana muunganiko kwa sababu wanajenga timu yao, sio sura ile ambayo tumeiona Coast imemaliza ligi msimu uliopita.
Okay.
Ndio.
Vile vile kwa Azam kuna maingizo mapya wachezaji takribani saba ambao wameingia kwenye timu. Kwa hiyo nimeona kama kuna wachezaji kama wawili watatu ambao wameingia kwenye kikosi cha kwanza kwa maana ya kucheza. Kwa hiyo ndio sehemu sahihi sasa ya kuona kwamba mapungufu ya timu yako wapi. Tulichokuwa tunatarajia kukiona kwenye timu yetu tutakiona kwenye msimu ujao. Ndio sehemu ambayo unaweza kuona hayo maingizo mapya. Ukiangalia kwenye mechi ya Simba na Yanga ambayo ilikuwa kwa namna nyingine ni dabi, lakini Simba imepoteza wachezaji wengi msimu uliomalizika na imeanza kujenga timu upya.
Yeah. Of course.
Kwangu mimi naweza kusema kwamba mechi ilikuwa iko balance, kwa maana wapenzi wa soka wameona burudani, tumeona mpira wa kweli kwa maana ya timu zenye ushindani, timu zenye ushawishi mkubwa kwenye soka la Tanzania, bila kujali matokeo, kwa sababu kikubwa kuna unapoenda kiwanjani kuna wakati unahitaji matokeo, kuna wakati pia unataka kuiona timu yako ambayo unaijenga umefikia wapi. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema kwamba mechi ilikuwa nzuri. Yanga imejengwa muda mrefu zaidi ya misimu mitatu sasa inafanya vizuri. Ukiona Simba ni timu ambayo ni mpya, lakini kwa mimi naona ilikuwa na improvement kubwa sana tofauti na msimu uliomalizika. Timu haina hata miezi miwili ambayo wanaijenga wao Simba. Kwa hiyo nimeona kulikuwa kuna mechi nzuri, kuna improvement kubwa kwa wachezaji wa Simba, kocha pia ni mpya, kwa hiyo hatuwezi kuwajaji kwa maana kwamba kuelekea msimu ujao, kwa sababu ligi ina mambo mengi. Inawezekana kuwa na performance nzuri kwenye mechi moja haimaanishi inaweza ikawa vile kwenye msimu mzima. Kwa hiyo nafikiri Simba wanahitaji muunganiko ili kutengeneza timu. Simba ina wachezaji wazuri, lakini bado haijapata ile timu ambayo wao wanatamani kuiona. Nafikiri wakipata muda mzuri ndani ya miezi miwili mitatu watakuwa na timu bora ambayo inaweza kurudisha ule ubora wao ambao walikuwa nao misimu kadhaa iliyopita.
Mwalimu Edna, mimi nilivyoona kwa jicho langu kwa upande wa Simba, walikuwa wanafanya pressing kubwa sana kwa namna ambavyo Yanga walipokuwa wakianzisha mashambulizi yao, lakini kulikuwa kama vile hakuna muunganiko mzuri baina ya watu wa ulinzi na watu wa kiungo. Labda wewe ukiwa kama mwalimu, je, hili uliweza kuliona? Na labda kama umeweza kuliona, ni kitu gani ambacho Simba wanatakiwa wakifanye kuelekea katika msimu wao, kwa sababu inaonekana mwalimu Fadlu ni mtu ambaye anapenda soka lenye kasi.
Mimi nafikiri kwenye timu kunakuwa kuna vitu vingi. Kuna maandalizi ya timu kwa maana msimu mzima, alafu kuna maandalizi ya mchezo wenyewe.
Yeah.
Kwamba Simba alikuwa anaenda kucheza na timu ya aina gani? Shida ilikuwa ni hapo kwamba mwalimu ni mpya na baadhi ya wachezaji wengi ni wapya. Yanga ni timu inayochezaje? Ushanielewa? Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika pale, wachezaji wengi walikuwa ni dabi yao ya kwanza kucheza mechi ya juzi, ambao kwa mtazamo wangu mimi walitaka kuizuia Yanga kutokuonyesha ule ubora wao ambao wamekuwa nao msimu mitatu iliyomalizika. Kwa Ndio maana nikasema kwamba inawezekana approach ya mwalimu katika mchezo ilikuwa hicho ambacho unakizungumza wewe, kwamba ukitaka kuwazuia Yanga lazima ufanye high pressing, si ndio? Yaani usiwaruhusu wao wawe na comfortable na mpira ili kufanya kile ambacho wamezoea kukifanya kwenye mechi zote, na walifanikiwa. Uliona hata kwenye mechi kwa dakika za 10 mpaka 15 za mwanzo Simba walioshika mchezo. Baadaye mechi ikaonekana iko balance. Kwa hiyo unaweza kuona mechi ya Simba na Yanga ukiondoa matokeo ambayo yalitokea kiwanjani, overall mechi ilikuwa nzuri kwa maana performance ya timu zote mbili. Kwa hiyo kuna wakati mtu anaweza akazungumza au akatazama mechi kwenye jicho la ushabiki badala ya kuangalia jicho la kiufundi. Kwa mfano, watu wanaweza kaiona labda Simba ikifungwa labda ni mbovu kwa Yanga, au Yanga ikifungwa labda ni mbovu. Unajua unapokutana mechi za dabi Simba na Yanga, kuna vitu viwili vinatokea pale kwamba Yanga ni mbovu au Simba imeimarika. Ushanielewa? Unanielewa sijui?
Nakuelewa.
Kwamba kuna wakati watu walikuwa wanaona kwamba Simba ni mbovu kwa Yanga kwa sababu inafungwa. Kumbe sio kweli. Ushanielewa? Jibu pale ni kwamba ubora wa Yanga umepanda kutokana na ambavyo tulikuwa tumewazoea kwa misimu minne mitatu imepita. Kwamba ubora wao uko juu. Kwa hiyo wakikutana na wewe wakikufunga unaweza kuona aliyefungwa ni mbovu, kitu ambacho sio sahihi. Kiukweli ni kwamba misimu mitatu ambayo imepita Simba haipo kwenye ubora wake. Na si kweli kwamba haipo kwenye ubora wake kwa 100%, ila tu Yanga imepanda imekuwa bora kuliko Simba. Kwa hiyo inawezekana kuna vitu ambavyo Simba kama timu walikuwa wanastaabu, lakini sasa hivi wameamua kujenga timu mpya. Umeona kwamba wameamua kuvumilia na kuona kwamba tunaweza kuwa na project nzuri ya kurudisha ufalme wetu kwenye mpira wa Tanzania.
Tanzania.
Kwa hiyo wakati mwingine unapocheza na timu ambayo imepata mafanikio misimu mitatu mfululizo, kwa maana ligi kuu ya Tanzania kwa mechi zote labda na mashindano yote, kwa maana FA imeenda imecheza mashindano ya Champions League, imecheza finali ya shirikisho. Kwa hiyo lazima ujue namna ya kwenda kucheza na timu hiyo, unawazuiaje kuonyesha ubora wao. Kwa hiyo ndicho ambacho kilitokea kwenye mechi ya juzi.
Sasa kesho Simba wanacheza na Coastal Union, na umeitazama Coast na umeitazama Simba, unafikiri utakuwa ni mchezo wa namna gani? Kwa sababu ni mchezo wa kugombania nafasi ya tatu, na wewe ukiwa kama coach ukikutana na mazingira ya mchezo kama huu unajiandaa vipi?
Kwanza nizungumzie kwa maana ya Coast na Simba kwenye mchezo wa kesho. Nikianza kwenye upande wa Simba, manake wao wanatamani kuendelea kile ambacho wanakijenga kinaendeleaje. Issue sio matokeo, kwa sababu leo Simba ikiwa mshindi wa tatu sio story. Story ni timu inafanyaje, timu inachezaje. Kile ambacho tunakitarajia msimu unaokuja tunakiona kwenye hizi mechi ambazo tumecheza hizi mechi mbili. Ndicho kitu cha msingi. Kwa hiyo kwangu mimi matokeo ya kesho sio issue kwa Simba wala kwa Coastal Union, kwa sababu wote pia wako kwenye mashindano ya kimataifa. Coast anaweza kusema amecheza mashindano ya Kagame, aliona performance yake ilikuwaje, ameenda kucheza na Azam, ameperform vipi kwenye mechi ya juzi. Kesho anaenda kucheza na Simba, performance yake, kwa sababu mwalimu sasa ndio pale ambapo anaona mapungufu ya timu yake na ubora, wapi aongeze, wapi akaendeleze kile ambacho ni kizuri ambacho amekiona. Kwa hiyo kutoka pale ambapo Simba ametoka kucheza na Yanga, nafikiri inaweza kawa wakati mwingine sahihi kuiona timu yake tena kwenye mechi ya kesho, kwa sababu yuko katika kuijenga timu na issue sio matokeo mazuri peke yake.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri kwamba inaweza kawa ni mechi ya kiufundi, mechi ambayo itampa mwalimu nafasi ya kutengeneza kikosi chake kwa ajili ya msimu unaokuja, kuona nani anaweza kucheza na nani, nani anaweza kucheza hapa, kuona anaweza kutengeneza kitu kizuri.
Mimi kabla hajaama hapo na natamani kwenye Coast, ulivyoiona imecheza na Azam na labda matarajio ya hii mechi ambayo wanataka wacheze sasa na Simba na hata walivyoshiriki Kagame, unakiona ni kikosi ambacho kinaweza kikafanya vizuri kwenye kimataifa, kwenye shirikisho kama jinsi ambavyo wao wamejitayarisha unavyowaona?
Yeah, nafasi bado wanayo, kwa sababu unapozungumzia Azam wanacheza labda na Coast au Coast anacheza na Simba na Yanga, kwenye makaratasi unaweza kusema kwamba Coast ni underdog.